السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala hatopata kumuongoza. Nashahidia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tunashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu siku ya mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ni mja na ni mjumbe wake Allah. Mazungumzo aliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisiyokuwa na asili katika Qur'ani wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa masahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto. Tunamwomba Allah kwanza atukinge na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Allahumma amin. Tunaendelea na risala yetu ya pili ambayo inazungumzia shurutu la ilaha illa Allah. Baada ya kuzungumzia risala ya mwanzo ambayo ilikuwa inazungumzia nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Kwa hivyo tumeingia kwenye risala yetu ya pili inayozungumzia shurutu la ilaha illa Allah.
Na leo tunaendelea na sharti nambari 4. Sharti ya 4 kwa wale wenye vitabu, as-sidqul munafi lilkadhibi. As-sidqul munafi lilkadhibi almani'u minan nifaq, ni ukweli. Sharti ya pili, sharti ya 4 ya la ilaha illa Allah, ili neno mtu akilisema liwe na manufaa katika maisha yake, limsaidie duniani, kaburini na hiyo siku ya masiku, lazima atekeleze sharti nambari 4 ambayo ni as-sidqul munafi lilkadhibi, ni ukweli usiokubaliana na uongo, almani'u minan nifaq, unaomziwia mtu na unafiq. Ukweli usiokubaliana na uongo, na ukweli huo almani'u minan nifaq, unamziwia mtu na sifa ya unafiki. Kama kawaida ya Sheikh alikuwa hazungumzi kitu ila anatoa ushahidi. Kwa hivyo akaanza ushahidi katika suratu Al-Ankabut aya 30, imeandikwa hapo chini hapo kwenye kitabu. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, Sheikh asema, akatuambia wadalilu sidqi, na dalili ya ukweli ya hii sharti ya 4, kauluhu taala, ni kauli ya Allah mtukufu. Alif Lam Mim, herufi za mkato hizo ambazo hazina maana, kwamba mtafasiri sijui alifun sijui ni Allah, sijui lamu ni Jibrili, mimu sijui ni Muhammad. Hamna, hakuna ushahidi. Lakini Allah tabaraka wa taala alipenda tu kuwaonyesha na haswa washirikina zama zile na washirikina wa zama zote, ya kwamba kama wanapinga kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah tabaraka wa taala, basi Waarabu wanatumikisha herufi hizi hizi alifun lamun mimun, na wenyewe walete maneno mfano ya haya ya hii Qur'ani kwa kutumia hizi hizi herufi. Ndio makusudio ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi wanawaza watu, ahasiban nasu an yutraku, hivi watu wanawaza ya kwamba wataachwa hivyo hivyo, an yaqulu amanna, kwa ajili ya kusema kwao tu tumeamini, wahum la yuftanun, ndio hawatojaribiwa. Sifahamu ya nguvu hii. Yaani hivi watu wanawaza tu kusema tu kwa mdomo ya mimi nimeamini, ndio Allah atakuacha hivyo hivyo. Ahasiba nnasu an yutraku, wanafikiria watu ya kwamba wataachwa hivyo hivyo. An yaqulu amanna, kwa kusema tu na mdomo tumeamini. Wahum la yuftanun, ndio hawatojaribiwa. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu Allah akasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa uhakika, walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwajaribu bila shaka, tuliwajaribu waliokuwa kabla yao, waliopita huko wakasema kwamba tumeamini. Allah akawatia katika mtihani. Kwa nini? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Allah awatambulishe wa kweli ni kina nani. Mtihani ukija ni kajungio. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Allah watambulishe wa kweli ni kina nani, wala ya'lamanna alkadhibina, na watambulishe waongo ni kina nani. Tazama ndugu zangu, kwa hivyo haitoshi tu wewe ukasema mimi nimeamini, Allah anakutikisa kidogo. Watu wengi hapa wanafika wanaanguka, tupa mambo ya dini, anaacha kabisa. Hapana, hiyo ni dalili ya kwanza kuhusu ukweli ambayo tunaipata katika Suratu Al-Ankabut aya 30. Naam, mnaiona hapo chini kwenye namba 6 eh? Aya. Wa qawluhu ta'ala, ushahidi wa pili. Ndio maana tunapenda kusema watu wa bid'a walimchukia sana huyu shekhe, ni kwa ajili ya hivi, kila anachokisema ushahidi mkorani na kwenye sunna, hapana kubuni kichwani. Ushahidi weka wazi, mapreuve tangible palpable, ushahidi uliokuwa wazi kabisa tena kwenye kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wa bid'a wanabuni buni, wakiona mtu anakuja na dalili lazima hasira ipande tu. Allah anatupa ushahidi wa pili ya kwamba kauli ya Allah, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, na kuna watu, na miongoni mwa watu kuna watu, wa minan nas, na miongoni mwa watu kuna watu, bimaana sio wote. Man yaqulu amanna billahi, wale wanaosema kwa midomo yao tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhiri, na tumeamini siku ya mwisho. Allah anakataa, wa ma hum bimu'minin, lakini si waaminifu. Allah anakataa. Kwa nini? Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanadai kwamba wanataka kumhadai Allah, kumdanganya Allah na waaminifu. Maana wanasema kile ambacho mroho zao hamna. Kwa hivyo wanadai kwamba wanamdanganya Allah na waaminifu. Wama yakhda'una illa anfusahum, lakini kiukweli hawadanganyi isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, wala hawahisi hivyo maskini, wala hawajui. Yaani mtu ukijifanya mjanja mbele ya Allah unakuwa unaidanganya nafsi yako wewe mwenyewe, kama tutakavyosikia kwenye hapo mbele. Allah akasema kwa nini wanafanya hivyo? Fi qulubihim madha marad, kwa kuwa katika nafsi zao mna nini? Na maradhi. Fazadahumullahu marada, Allah akawazidishia maradhi juu ya maradhi. Na ndio maana watu wengi wanapenda kufasiri aya, Allah ndo kampoteza. Anakuwa akachagua yeye upotevu, Allah anamwacha. Tunasikia wako wana maradhi, ndio Allah akaongeza mengine. Walahum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu iumizayo. Bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo wanayokadhibisha, kwa yale ambayo, kwa ule uongo ambao wanaosema. Kwa hivyo huyo ni ushahidi wa pili ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na hiyo ni surati al-Baqara aya ya 8, ya 9 na aya ya 10. Suratul Baqara aya ya 8 hadi aya ya 10. Wa minas sunnati, na katika sunna ushahidi unakuja ndani ya katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma thabata fi sahihaini, ni yale ambayo yamethibiti katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Muadh ibn Jabal, kutoka kwa sahaba mtukufu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kapokea kutoka kwa mjumbe wa Allah sala na salama ziwe juu lake. Mtume kasemaje? Ma min ahadin, Allahu akbar, hakuna hata mmoja, yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akashahidia kwamba Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake. Lakini sikia sharti mtume akaweka sallallahu alayhi wasallam, akayasema hayo, akashahidilia hayo, sidqan min qalbihi, kwa ukweli kutoka ndani ya nafsi yake. Yeye naam, sio kama tunavyosema katika lugha yetu siku isonga juu ulimi, mtu anatoa shahada ya kwenye incha ya ulimi, kumbe ndani ya nafsi hamna. Mtu anasema kwa ulimi, kumbe rohoni hamna. Sidqan min qalbihi, mkweli kwa ukweli kutoka moyoni mwake. Akiyasema hayo kwa ukweli kutoka moyoni mwake, ndiye mtume anasema, sikiliza faida inapatikana baada ya ukweli, illa haramahu Allahu ala nar, Allah atamharamishia moto, yani moto kwake ni haramu, hatoingia. Lakini katamka shahada kwa nini jamani? Kwa ukweli kutoka ndani ya nafsi yake. Hii ni programu ya kitabu chetu. Faida sasa, asidqu maanahu, ukweli. Sasa nini maana ya ukweli? Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akasema ni mutabaqatul khabaril waqi', ni habari kwenda sawa na matokeo. Salamu alaykum, tuko pamoja? Habari kwenda sawa na matokeo, yani jinsi mambo yalivyotokea ndivyo unavyoeleza. Huyo ndio ukweli. Maana ukieleza kinyume na matokeo umesema uongo. Sasa ukweli ni habari inayokwenda sambamba na matokeo. Huyo ndio ukweli. Wa kama yakunu sidqu fil aqwali, na kama vile ukweli unahitajika katika maneno, fahuwa fil a'mali, vivyo hivyo na kwenye matendo mtu awe mkweli. Subhanallah. Yani dini yetu ndugu zangu kwa vizuri sana. Yani mtu kumbe anaweza kuwa mkweli, anaweza mtu akawa muongo katika matendo. Kama gisi mtu anasema uongo katika maneno, vivyo hivyo na katika matendo mtu anaweza kuwa muongo. Vipi anaweza kuwa muongo? Wa huwa an yakuna al-insanu batinuhu muwafiqan li dhahirihi. Ili kwanza awe mkweli ni pale, ili awe mkweli ni pale undani wake utakwenda sambamba na uinje wake, yani kile anachokubali ndani ya roho na ndo anachokifanya, kile anachokisema na anakikubali ndani ya nini, ndani ya, yani nje na ndani viwe sawa sawa. Bihaithu idha amila amalan, kiasi ambacho atapofanya kitendo, atapotenda kitendo, yakunu muwafiqan lima fi qalbihi, hicho kitendo chende sambamba na yale ambayo anayakubali ndani ya nafsi yake. Huyu ndo mkweli kwa maneno na ni mkweli kwa vitendo. Lakini tuko pamoja jamani? Yaani mtu anatakiwa awe mkweli kwa maneno na awe mkweli kwa vitendo. Tazama mfano kidogo.
Falmurai mathalan, mtu mwenye kufanya ibada kwa ajili ya kujionyesha, wanamuita almurai, mwenye kufanya mazuri kwa ajili ya kujionyesha watu wamuone. Kwa mfano, laisa bisadiqin, huyu mwenye kufanya ibada kwa kujionyesha sio mkweli. Kwa nini? Li'annahu yudhhiru linnasi, kwa kuwa yeye anawadhihirishia watu, biannahu minal abidina, kwamba yeye ni katika wafanya ibada, walaisa kadhalika, hali ya kuwa sio hivyo. Tazama vizuri, yaani mtu mwenye kufanya kwa kujionyesha anaingia msikitini anasali ili watu wamuone kama amefanya nini, amesali, lakini rohoni mwake hamna hivyo vitu. Huyu ni mkweli? Hapana, huyu sio mkweli. Maana ili mtu awe mkweli ni kwamba uinje wake na undani wake viwe sawa sawa. Mfano mwingine, walmushriku, mushriki, mtu mwenye kumshirikisha Allah. Mfano mpiga ramli, chimbua mizuka, mtoa miziro, mtoa mazindiko, sijui manuksi, sijui mikosi, sijui bahati. Yani mtu mwenye kumshirikisha Allah. Walmushriku ma'a Allahi, mushriki mwenye kumshirikisha Allah, laisa bisadiqin, huyu sio mkweli. Kwa nini? Li'annahu yudhhiru bi annahu muwahhidun, yudhhiru bi annahu, kwa kuwa huyu anadhihirisha kwamba yeye ni mwenye kumpwekesha Allah, ni muwahid, ni mwenye kumwabudu Allah yeye peke yake, walaisa kadhalika, hali ya kuwa sivyo. Yani mtu msikitini saa ya swala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na iko na erizi, amevaa erizi, iko na azima. Huyu mtu sio mkweli, sio mkweli. Mfano wa tatu, walmunafiqu laisa bisadiq, mnafiki sio mkweli. Kwa nini? Li'annahu yudhhiru al-iman, kwa kuwa yeye hudhihirisha iman, walaisa bimu'mini, hali ya kuwa sio nani? Sio mwaminifu. Mnafiki tena ule intiqadi, yule wa kiimani ambaye anatangaza Uislamu kwa mdomo, anaficha ukafiri ndani ya nafsi. Mfano wangapi huyo? Mfano wa tatu. Wa kwanza tumeanza mfano wa nani? Naona mkuu hapa. Almurai, mwenye kufanyaje? Mwenye kujionyesha, mwenye kufanya ibada ya kujionyesha. Mfano wa pili almushrik, na mfano wa tatu almunafiq. Naam. Mfano wa nne walmubtadi'u, mzushi, mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a laisa bisadiq, sio mkweli. Mtu yoyote ule mtu wa bid'a sio mkweli. Kwa nini? Li'annahu yuzhiru al-ittibaa lirrasuli sallallahu alayhi wasallama wa laisa kadhalik. Yeye anawadhihirishia watu kwamba anamfuata mtume na hali ya kuwa hamfuati. Maana kumfuata mtume ni kufanya yale ambayo mtume alifanya. Sasa wewe unajibunia he, ah, oh, ah, oh, ah, ah, ah. Eti uko unafanya dhikri. Mtu amekufa maskini, watu wanajikusanya, wanapika wali wao, wanakula wao, wanasoma Qur'an wanapata wao, wanapewa na hela juu, wanajendea. Eti wamefanya hitima. Na wengine uongo, hata kumaliza msafu wamalizi. Mtu anasoma pale, tulikuwa tunahudhuria sehemu huko, mimi nakumbuka watu wanakwenda huko wanatuelezea wenye waliokuwepo, lakini mimi sijawahi kwenda huko. Namshukuru Allah.
Kwamba watu wanakwenda, mtu anasoma, unasikia tu herufi ya mwisho kana tawaba, huko anaporomoka tu, unasikia neno la mwisho tu, mara dakika chache juzu amemaliza. Hao wanataka zao hela. Kisha eti anamsomea Qurani nzima maiti, ambayo ndani yake mna aya inasema litunzira man kana hayya. Qurani imekuja kuwaonya waliokuwa wazima. Unaona mambo haya. Haya mambo yote uzushi. Hao wanayafanya eti wanaonyesha kwamba wanamfuata mtume, kumbe kiukweli hawamfuati. Wanaandaa sherehe ya Maulidi ambayo ni Noeli, wakaileta ndani ya Uislamu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao wanafanya eti wa kuonyesha kwamba wanamfuata mtume, kumbe maskini hamna, juu mtume hakuyafanya hayo. Wameigia kutoka kwa ibada imeanzishwa na Mashia, wakiigiza kwa makafiri kwa sherehe ya Bwana Yesu. Waislamu na wenyewe wakalituletea Noeli Muislamu. Kwa hivyo mtu wa bid'a sio mkweli, kwa kuwa anadhihirisha kwamba anamfuata mtume na aliyakuwa hamfuati. Kwa hivyo ukweli ni kitu muhimu sana. Wakati wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam palitokea tokeo nzito sana linaonyesha umuhimu wa mtu kuwa mkweli. Katika vita ya Tabuk ilikuwa ni vita nzito sana, wakati mzito, jua likali, safari ya kwenda mbali. Kwa hivyo Rasul akawatangazia maswahaba, na alikuwa kawaida yake akiwatangazia vita hasemi uwazi, anaweka kama vile mafumbo ili washirikina wasijui anakusudia nini. Lakini kutokana na uzito wa hii vita, Mtume aliwawea wazi ili watu wawe na maandalizi ya kisawasawa, maana msafara ni mrefu, alafu ni wakati mzito, wakati wa mavuno. Ndio Waarabu kule kwao zama hizo walikuwa wanatulia chini ya miti, wanakula matunda, wanatumia vyakula vyao kwa kivuli. Sasa hiyo vita ikatokea huyo huyo wakati wa starehe, kwa hivyo ilikuwa ni wakati mzito. Wakawa wamejipanga maswahaba kwenda vitani. Alikuwa sahaba mmoja anaitwa Ka'b ibn Maliki radhiyallahu anhu. Anaitwaje? Ka'b ibn Malik. Nimemwandika. Naam. Sahaba Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, na yeye akawa miongoni mwa walikuwa wamejiandaa, lakini maandalizi yake akawa anaona tu mimi siku wakati wote ule nitajiandaa tu, wakati wote nitajiandaa. Wengine wanafanya maandalizi, wengine wanafanya maandalizi, mpaka siku ya kusafiri ikafika, yeye bado hajawa tayari. Maswahaba wakaondoka wakenda, mpaka Kaabi inamjia sasa fikra, nifanye aje? Ameandaa vipandwa viwili kwa ajili ya hiyo safari, lakini maandalizi mengine ya pembeni hamna. Sasa nitafanyaje? Subhanallah. Akawa anajiandaa, inamjia fikra nimfuate mtume, ati anaona washa kwa ambalo ameshaniacha, akaamua kubaki. Ye mwenyewe anasema wallahi, nikawa nikitembea mjini nasikia haya, maana kubaki mjini huyo wakati ilikuwa ima wewe ni katika mustad'afun, wale watu ambao hawana uwezo, wazee, wagonjwa au wanafiki. Anakuwa anasikia haya mjini, maana watu wakimuona kijana mwenye nguvu afu amebaki na ana vipandwa viwili, aje abaki. Rasul akawa amekwenda mpaka Rasul alifika mbali huko, akafika sehemu ameikaa. Mtume anatazama katika maswahaba zake, hakumuona Ka'b ibn Malik. Akauliza, ma faala Ka'b? Ka'b, jamani, pametokea nini? Mbona simuoni? Pakatokea jamaa mmoja tena wa ukoo wake kabisa, akasema, ya Rasulullah, Ka'b alipata kashatkoti kajile kakizibao, sasa hivi ndo kamemshughulisha na baki kwa anatizama tizama tu.
Astaghfirullah. Kajile ndio kamfanye mtu abaki pale pale. Akasema sahaba mwingine akasema, wallahi ya Rasulullah, amesema uongo huyu mtu. Anamdefend, anamtetea, amesema uongo. Akamwambia Rasulullah, hatujui kwa Ka'b ibn Malik isipokuwa ni kheri tu, labda kuna dharura imemtokea, lakini hizo habari eti amenunua kajile kashatkoti ndo katawa anatizama tizama, hiyo sio sahihi. Rasulullah akajamazia kimya. Iliyofikia wakati sawa kurudi sasa, Ka'b huzuni, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaida yake alikuwa akirudi anafikia msikitini, ndo ni sunna. Akitoka safari anafikia msikitini, anawapokea baadhi ya maswahaba, wanakuja pale wanazungumza, kisha ndo anaenda nyumbani kwake. Kama kawaida yake mtume akafikia msikitini, wakawa sawa wale ambao walioshinda wanaenda kujieleza nyudhuru zao mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki wanakuja wameandaa viwani, wameandaa uongo. Ya Rasulullah, unaona mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mtume anamuombea dua, Allah akusamee na hii na hii, basi. Jamaa anafika nje safi. Mtume anaombea dua kuisha. Dua ya Mtume makbul. Hey. Mwingine mnafiki anapita pale na anapiga kiwani chake, Mtume anamwombea dua. Ikafika turu ya Kaabu ibnu Malik radhiyallahu anhu. Kaabu anasema kabla ya kwenda kwa Mtume, familia yangu, rafiki zangu walikuwa wamenipangia viwani vya kila modeli. Yaani wasema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kichwa kimejaa viwani, kichwa kimejaa uongo. Anaeleza mwenyewe, wallahi iliyofika turu yangu ya kwenda mbele ya Mtume, nikajiambia mwenyewe hakuna kitacho ni nusuru mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yake Allah, isipokuwa kusema ukweli. Kusema ukweli tu. Bas alipofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtizama, akatabasamu tabasamu ya mtu mwenye kusirika. Unasikia hilo neno? Yaani Mtume alitabasamu tabasamu mwenye kufanyaje? Yaani ni tabasamu lakini imo ndani yake nini? Hasira. Yaani Rasul aje kijana kama vile wewe. Akamuuliza, kwa nini wewe ulishinda? Kwa nini ulishinda vita? Kabla akamwambia Rasulullah, wallahi ningekuwa nimeikaa mbele ya mtu yoyote yule kinyume chako wewe, ningejiansortir, ningenusurika kwa maneno ya uongo yenye nimepewa. Yaani kwa maneno yenye nimepewa, ningekuwa mbele ya yoyote yule katika binadamu kutoa wewe, mimi ningenusurika. Lakini najua hakuna kitachoninusuru mimi ila kusema ukweli. Ya Rasulullah, sina udhuru wowote mimi. Na nilikuwa nimeandaa vipandwa viwili ya Rasulullah, sina udhuru mimi. Mtume akasema, huyu kasema kweli, wewe kaa pembeni, Allah ndo atakata kesi yako. Sawa, alivyotoka msikitini, watu wakamsogelea, wenye kumcheka, kirofa weje, si ungesema uongo tu ukapata ile dua ya Mtume. Aone wenzako sio wameombewa dua, ukiombewa tu dua ya Mtume basi mambo kwisha. Yaani anaanza gisu kimdanganya Mtume na Allah naye wanakwambia Mtume tu akisha kuombea dua tayari makbul, dua imepita hiyo bwana. Watu walimuingia Kaabu mpaka anasema wallahi, mpaka ikawa ananijia tena fikra nirudi kwa Mtume nikaseme uongo, nipinge venye nilisema mwanzo, kwa gisi watu wanamlaumu. Ndiyo maana hii dunia iko na vurugu nyingi. Yaani ukiwa kwenye ukweli nataka uwe na msimamo, usiyumbi, lazima uwe na istiqama. Yaani watu wanamuingia mpaka inataka kumjia fikra eti arudi, lakini akasema hapana, mimi ni hivyo hivyo tu. Lakini akauliza sasa, Watu wenyewe wameambiwa kama gisi mimi nimeambiwa, we subirini, Allah mwenyewe ndo atahukumu kadhia yenu, hakuna mwingine. Wakamwambia wako wengine wawili wamesema kama wewe na wakaambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Akauliza ni nani? Wakamwambia ni mmoja sahaba anaitwa Murara ibn Rabi' al-Amiri radiyallahu anhu, na wengine Hilal ibn Umayya al-Waqifi radiyallahu anhu. Anasema nilivyochunguza sira hao watu nikakutana ni watu wema wenye kutegemewa, wenye sifa nzuri mjini. Nasema basi kumbe siko mimi peke yangu. Sasa ona matokeo yaliyokuja sasa baadaye. Rasul akatoa amri Madina nzima hakuna ruhusa mtu kuwasemesha wale watu watatu. Allah anaanza sasa kuhukumu. Hakuna ruhusa kuwasemesha, wabakie hivyo hivyo. Wewe jiulize, yani Nyarumanga yetu nzima wa Buterere nzima, kila ukutana na mtu anakuambia hawa wenzake walikuwa ni watu wazima kidogo, hata msikitini walikuwa wanashindwa kwenda. Yaani waliingia ndani ni kulia usiku na mchana. Lakini Ka'b ibn Malik kwa kweli alikuwa angaliki kijana, anajikaza, anakwenda msikitini, anasema nilikuwa nasalia pembezoni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namtolea salamu kisha namtazama macho nione kama Mtume ataitika. Juu Mtume amekataza hakuna kuwatolea salamu. Nafika mbele ya Mtume namtolea salamu afu namtazama kwenye midomo nione kwamba ameitika, basi wa kutikisa midomo nini. Mtume hanitizami. Yaani nibaki na karibu yake, nikisema pembeni ndio Mtume ananitazama, nikimgeukia Mtume anatazama pembeni. Yaani nakwambia ilikuwa ni hali nzito, mji mzima hakuna mtu akuwasemesha. Bali ikafikia siku moja Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu yuko anatembea sokoni, anasikia tangazo la mtu ametoka mbali huko, anauliza jamani, nani anamjua Ka'b ibn Malik? Nani anamjua Ka'b? Watu wote soko nzima hakuna mtu anasema. Wamekatazwa na maswahaba kwa amri ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwanairuka. Sio sisi leo. Acha na mambo ya washehe bana. Mimi nitafanya vyangu venye akili yangu inanituma. Subhanallah. Venye akili yako nakutuma shekhe. Anazunguka, watu walivyoona anasema sema sana, wakawa tu wanaashiria tu kwa mkono, ndo ule. Hakuna wanasema ndo ule, wanaashiria tu. Ule jamaa akamsogelea. Akaambia mimi nimetumwa na mfalme wa Ghassan. Mfalme wa Ghassan kanituma, ananiambia ya kwamba amesikia wenyewe rafiki yako amekufanya, yani rafiki yako anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuchukulia embargo. Sasa ameona ya kwamba wewe hustahili kwa heshima yako na cheo chako, hustahili kutengwa hivyo. Akanipa barua nikuletee. Anasema nikapokea ile barua, nilivyoifunua ndani yake nakutana imeandikwa hivi: nimesikia habari ambayo huyo ndugu yako rafiki yako amefanya, yani mtume. Sasa mimi nilikuwa nakwambia hivi, we toka huko, jijie zetu huku, tena sio Waislamu huko, njoo huku nitakupa na cheo katika ufalme wangu. Ingekuwa mmoja wetu sisi unaitishwa na rais, toka huko. Sema na dini yenu mimi naitoka yemo bana, ajenda zangu kule pako mpunga wa mchumia tumbo hao. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kabi anasema wallahi barua nikaona ni mwingine mtihani wa pili. Naahidiwa mambo mazuri lakini ya kunitoa kwenye imani. Anasema sikutulia mpaka nikachukua ile barua nikaitupa ndani ya tanuri, ndani ya furu ya moto, nikaiunguza. Watu mji mzima. Ikaja amri ya pili, na wake zenu hamna ruhusa ya kuwasogelea. Wale wengine walikuwa ni wazee, wake zao wakaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, waume zetu wameshakuwa wazee, hawana uwezo wa kujisaidiza. Rasul akamwambia basi bakieni nao, lakini msisogeleane. Sogeleane hicho Kiswahili eh?
Watu wakamwendea Ka'b ibn Malik, na wewe nenda kwa mtume kamwambia hivyo hivyo, aone wenzako wake zao wamebakia. Juu Ka'b alikuwa anaambia mke nenda kwenu, kaniulizeni kwanza mtume ni talaka, yani yuko tayari, kama ni talaka mimi natekeleza. Tazama jinsi hao watu walivyokuwa, wallahi. Wakamwambia nenda kwa mtume kaombe ruhusa. Akaambia bwana, mimi niende kwa mtume, mimi kijana nimuombe ruhusa, hata nielewaje? Anambia acha dada, wewe nenda kwenu tu. Mpaka zikapita takriban siku 50 wanaishi katika maisha mazito, ndo zikateremka aya za kuja kuwatakasa na kutoa ile embargo na kuwaruhusu watu waongee nao. Maswahaba wallahi kupata hiyo habari, yani mtu anakuja na farasi kuja tu kumletea habari. Kwa hivyo aya zikateremka kwa ajili yao, kwa ajili walisema ukweli, na aya zikawalaumu wale wengine waliosema uongo na kuwaahidi adhabu, hawa wakapewa nusra. Kwa hivyo ukweli una uzito, lakini faida yake ni kubwa sana. Ndio maana wakasema wanawazuoni ya kwamba fa alaika bisidqi fi ma laka wa fi ma alaika, ni juu lako kusema ukweli katika mambo ambayo yata mazuri kwako au yanaweza kuletea madhara, lakini sema ukweli tu. Hata takuna maa sadiqin, ili uandikwe pamoja na wale ambao wenye kusema ukweli. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema maneno mazuri sana kuhusu ukweli. Akasema hivi, fahamlu sidqi kahamlil jibali rawasi. Allahu akbar! Yani mtu kubeba uzito wa kusema ukweli ni kama vile mtu kubeba milima juu ya kichwa. Mlima unabeba juu ya kichwa. La yatiquhu illa ashabu alazaim, hawawezi kuyafanya hayo isipokuwa wale watu wenye maazimio ya nguvu, wenye maazimio. Fahum yataqallabuna tahtahu taqalluba alhamili bihamlihi thaqil, yani mtu anazungukia kwenye ule ukweli tu, anazungukia kwenye ule ukweli kama gisi mtu anabeba mzigo mzito, anayumbaga na mzigo wake, lakini kwa kujua uzito na thamani ya ule mzigo anautupa chini, anayumba yuko nao, anayumba yuko nao. Anasema na watu wa kweli maisha yao ndivyo yalivyo, japokuwa ni mzigo mzito, hautupi, haachi kusema ukweli. Lakini waria walkadhib khafifun karisha, ama kujionyesha au kusema uongo ni kitu chepesi, kama vile ile kalamu ya zamani walikuwa wanaandikisha kalamu za manyoa zile zamani, kwa manyoa anaandikisha, wanachopeka ndani ya wino ndo anaandika hivi, kitu kepesi, ndo uongo gisi huko tu. Yaani mtu wallahi sio mimi, nani yeye? Ana kama mambo amefanyaje, yamekwisha, kumbe hayajaisha. La yajidu lahu sahibuhu thiqlan, yani ule mwenye kusema huyo uongo hapati uzito wowote, hapati uzito wowote. Fahuwa hamilun lah fi ayi mawdi'in ittafaqa, yuko na uongo wake na mzigo wake mahala popote pale, bila taabin wala mashaka, hana tabu wala matatizo yoyote. Fahuwa la yataqallabu tahta hamlihi wala yajidu thiqlahu. Kwa hivyo anakuwa mtu aite sio mzigo mkubwa hata atahangaika nao wala apate ule uzito, hamna. Unaona, ndiye maana Allah tabaraka wa taala akawaamrisha waaminifu wao wa kweli. Allah akasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Enyi mliyemwamini Allah, muokopeni Allah na muwe miongoni mwa wale wenye kusema ukweli. Muwe miongoni mwa wenye kusema ukweli, muhimu sana.
Hiyo ni surati Tauba aya ya 119. Suratu Tauba aya ya 119. Wala budda an yakuna almuslimu sadiqan ma'a Allah wa ma'a nafsihi wa ma'a an-nas. Sikiliza mambo muhimu. Na ni lazima mwaminifu, ni lazima Muislamu awe mkweli mbele ya Allah, awe mkweli kwa nafsi yake, awe mkweli mbele za watu. Fasi ngapi? Fasi ngapi? Fasi tatu. Mkweli kwa Allah, mkweli kwa nafsi yake, na mkweli mbele ya watu. Asidqu ma Allah fi jawanibi thalatha. Wakasema wahenga ya kwamba wanazuoni, ukweli mbele yake Allah unazungukia mambo matatu: al-imanu wal-i'tiqadul hasan. Ukweli mbele ya Allah ni mambo mangapi? Matatu. La kwanza ni imani na itikadi iliyokuwa nzuri. Lazima uwe na imani sahihi, imani ya ukweli, na itikadi yako iwe itikadi ya kweli. Hamna ndani yake miziro miziro, hamna ndani yake makwaro sijui majini, hamna ndani yake sijui haya yale. Iko safi mbele ya Allah. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ukweli mbele ya Allah wa taat, kata kufanya matendo ya kumfurahisha Allah. Inatakiwa uwe mkweli, usiingize ndani yake ria wala usiwe mnafiki. Yani kile ambacho unafanya kile ambacho unachokiamini. Hilo ni la ngapi? La pili. Na la tatu, wal akhlaq, tabia. Tabia, uwe mkweli mbele ya Allah. Kuna mtu ana imani, anafanya matendo mazuri, lakini tabia ukimjikwaa yuko ndo utamjua. Akiwa ni upande wa kina mama anakufungia kwanza vidole vitatu hivi. Unanijua mimi wewe? Unanijua mimi? Wewe unashangaa. Hata wanaume wengine wako hivyo tu. Yaani pametokea kitu kadogo anagombana mpaka anaruka mipaka. Eba, ni kitu gani? Tabia muhimu sana. Wa minhu sidqu fil yaqin wasidqu fi niyya wasidqu fil khawfi minhu ta'ala. Na ukweli mbele ya Allah unatakiwa yakini yako kuamini matokeo ya matendo iwe kweli mbele ya Allah, kwamba mimi ninasali malipo yake ni mazuri mbele ya nani? Mbele ya Allah. Yakini yako hiyo ni kweli, sio tusali hivyo hivyo tu bana, basi bana utaweza bana, lakini twende tu tukasali hivyo hivyo, ikiwa ni kweli haya. Bana. Yaani wewe huamini, yakini yako inatakiwa iwe ya kweli mbele ya Allah. Ahadi za Allah unazisadikisha. Na asidqu fi niyya, na nia yako iwe ni nia nzuri kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ena musichangi kitu kingine. Wasidqu fil khawfi minhu taala, na ukweli katika kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Usiachi kitu kwa ajili mganga ndo amekwambia, mashehe amekusomea aya na hadithi, acha sigara, acha sigara, hauachi. Lakini mganga anakuambia Suzana, ukiendelea utakufa. Unafanya aje? Afu useme kwa ajili ya Allah. Sio kwa ajili ya Allah. Uoga wako hapo, umeogopa utafanya nini? Utakufa. Lakini uliatishiwa na moto wa Jahannam, haukuogopa. Kwa hivyo uwe mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa uoga wako mbele ya Allah uwe ni uoga wa ukweli. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anatuambia ya kwamba laisa shay'un anfa'u lil'abdi min sidqi rabbih, hakuna jambo ambalo litakalomfaa sana mwanadamu kama vile kuwa mkweli mbele ya nani? Mbele ya Allah. Fi jamii umurihi, katika mambo yake yote. Ma'a sidqi alazima, pamoja na maazimio ya ukweli. Fayusaddiquhu fi azmihi wa fi fi'lihi, yani asadikisha hayo katika maazimio yake na matendo yake, vyote vinakwenda sawa sawa. Qala ta'ala, naendelea anasema Ibn al-Qayyim katika mazungumzo yake, fa idha azama al-amr falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allahu akbar. Yani watu wakishachukua maazimio tu basi wangelikuwa ni wa kweli, falau sadaqullaha, wangelikuwa ni wa kweli mbele ya Allah, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, ingekuwa ni kheri kwao kuwa mkweli mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sahaba mmoja anaitwa Anasu ibn Nudar radhiyallahu anhu. Huyu sahaba alikuwa mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuhudhuria vita ya Badr, hakupigana vita ya Badr, akaumia sana ndani ya roho. Siku moja mbele ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yafuatayo: amma wallahi la in arani Allahu mashhadan ma'a rasulillah, na hapa kwa jina lake Allah tabaraka wa taala, Allah akinipa fursa mimi ya kuhudhuria tena nyingine vita pamoja na mtume, nikiwa pamoja naye, la yarayanna Allahu ma asna, bila shaka Allah ataona venye mimi nitafanya, nitamuonyesha Allah chenye nitafanya mimi. Allah ataona chenye mimi nitafanya uwanjani. Ikatokea vita ya Uhud, alipiganaga usahaba. Vita ilipomalizika, Fasu alikutana maiti yake imelala, hakuna mtu alimjua. Kwa mikuki mingi yenyewe alimchoma na mipanga mingi yenyewe alimkatakata, yani walichanja kama vile wanachanja nyama. Hakuna mtu alimjua, wana wasema hivi, hakuna mwanamjua. Mwenye alikuja kumjua ni dada yake, akamuona kwenye kaalama alikuwa nako kwenye kidole, huyu ni kaka huyu, huyu ni alama yake ndio hii. Mtume akasema, akakumbuka yale maneno, akasema maskini alimwahidi Allah na alikuwa ni mkweli mbele ya nani? Allah akatekeleza ahadi yake. Asfidku ma'a Allah, mtu awe mkweli mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio ikateremka ile aya katika surati Ahzab aya 23, suratu Ahzab aya 23, fanazalat, ikateremka. Allah akasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, miongoni mwa waaminifu wako wanaume walisadikisha ahadi zenye walimpa Allah. Minhum man qada nahbahu, wako miongoni mwao waliotangulia washakufa. Wa minhum man yantadhir, na wengine hawajafa lakini wako ozage, wanasubiri patokee kitu cha kugusa Uislamu, wako tayari kujitosa. Wama badalu tabdila, hao ndio maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ukweli mbele ya nani? Kuwa mkweli mbele ya nani? Kuwa mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, aswidku ma'a nafsi, mtu awe mkweli mbele ya nafsi yake. Subhanallah, mtu awe mkweli mbele ya nafsi yake. La yukhadi'uha wa yatrukuha tasbahu fi bahri al-amani wal awham. Yani mtu anatakiwa awe mkweli kwa nafsi yake, asidanganye nafsi yake na akaiacha inaogelea katika bahari ya al-amaniyu. Al-amaniyu ni mtu unakuwa unatarajia mazuri bila matendo. Yaani unatarajia kwamba utaingia peponi na wewe hausali. Eti sio wale wenye kusali wale. Wale watakuwa kwanza kuingia motoni.
Sisi hata kama hatusali, wewe ngoja tu. Siku ya kiyama tutaonyesha maajabu. Eti wao matari kuswala ndio watatuonyesha si maajabu, wenyewe watakuwa kwanza kuingia peponi. Hiyo inaitwa mkiarabu nini? Al-amani. Yaani mtu unatamani vitu vizuri bila matendo. Usidanganye nafsi yako. Au ahwa, matamanivu tu ya nafsi. Sasa watu wengi leo wanaishi hivyo. Mtu anaishi katika matamanivu na kutarajia mazuri ambayo hatoyafikiria. Leo unapitaga mbele ya watu wametoa adhana, wenyewe wanaendelea, wanacheza dame, wanacheza ludo, wanacheza kamare, wanacheza kisoro pale. Alafu haitoshi, wanapita pale wanakutizama. Wanaenda kusali, inshallah tuko nyuma inshallah. Wanakuona kama wewe hauko sawa sawa eti. Waache wale waende. Wewe ngoja siku ya kiyama. Tawafanyia maajabu. Yaani wenyewe wamebakia pale hawakuitika wito wa Allah. Hakuona shetani anawapambia ya kwamba wao pepo ni yao. Wale wenye kusali ni kwa jua na madhambi mengi. Ndio maana wanaenda kusali kupunguza madhambi. Na mwingine akamwambia mimi nisali nini? Mimi. Sasa amepata fursa kwenda kusoma Saudia. Mimi nimesali kwenye msikiti wa Mtume, nikasali kwenye msikiti wa Haramul Al-Makki Makka, mbele ya Al-Kaaba. Swala moja ni malaki. Wote anifikiria kasuga. Kaswalini nyinyi, huyo anaidanganya nini? Nafsi yake. Kuwa mkweli mbele ya nafsi. Ndugu zangu, hoja sio kutenda matendo. Hoja ni matendo kukubaliwa mbele ya nani? Unaweza ukafanya matendo mazuri Allah asiyapokei kwa sababu ambazo yeye mwenyewe kaziona Allah tabaraka wa taala. Huwa al-ghaniyyu. Naam, Allah amejitosheleza, ni mkwasi kabisa. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa uwe mkweli mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo la tatu, aswidqu ma'a nas, uwe mkweli mbele ya watu. Kwanza tumeanza uwe mkweli mbele ya nani? Ya Allah. Pili, uwe mkweli mbele ya nafsi. Na tatu, uwe mkweli mbele ya watu. Yakunu dhalika bisidqi fil aqwali wasidqi fil a'mali wasidqi fil ahwali. Yani ukweli mbele ya watu ni katika njia tatu. Lazima uwe mkweli katika maneno, na uwe mkweli katika matendo, na uwe mkweli katika hali yako. Ila tatu kidogo naomba muelezo eti. Mkweli katika maneno, semesha ukweli. Pamoja na kuwa unaona bana hapa ni pazito, wewe sema nini? Sema ukweli. Sema ukweli. Na wakumbusheni kile kisa tupenda kisema sana. Kijana alikuwa anakimbizwa na watu wanataka kumuua. Akamkuta mzee mmoja iko na ile majani amekata ya vigazi vile, ile wanatoa wanatengeneza ndani yake mifagio. Unahitaji miangalala, Kiswahili ya Kongo ile. Na mimi nilikuwa najua, nilikuwa nangoja mtaniambia kingine, mimi sijui kingine na mimi nicho hicho. Najua miangalala tu. Sijui wazee wetu mnasemaje. Haya. Akamkuta mzee amekusanya hapo ile nani ya vigazi vingi sana. Akamwambia mzee, mimi watu wananikimbiza, wanataka kuniua, watu wanataka kunionea. Mzee akamwambia ingia humu. Akamfunika vile vinani vya vigazi vile. Baada ya dakika chache jamaa wakatokea na mipanga na marungu. Mzee, haukutonea kijana amepita hapa amevaa hivi na hivi, sasa nimemuona. Amepita hapa, akamwambia iko humu. Mbona mnasemaje? Kijana mle anatetemeka, tisubu mzee ni muuaji. Ananisema. Wala atakwambia mzee, acha utani bana. Tuambie yuko hapa sasa. Si amevaa hivi na hivi, yuko humu. Nimemfunika. Wale jamaa acha nena huyu mzee, twende zetu bana.
Wakaondoka zao, wakafanyaje? Wakenda. Maana wao waliwaza kama ni nini? Ni utani, mzee anawatania. Wakaondoka wakenda. Ule kijana akatoka mle ndani ya mzee, kumbe una roho mbaya hivi. Wewe mimi nilikuwa unanificha afu unanisema. Mzee akamwambia ukweli nimesema ndio umekunusuru. Ningewaficha pale ingewajia fikra hawa walimficha humu, wangefunua wangekuona, lakini nimesema ukweli. Kwa ule ukweli Allah amefanyaje? Amekunusuru. Allah amekunusuru. Kwa hivyo inatakiwa mtu uwe mkweli katika maneno na uwe mkweli katika vitendo. Tulisema ukweli katika vitendo ni pale matendo yako yenye unafanya yakubaliane na imani yako ambayo imo ndani ya nafsi. Sawa jamani? Sasa pana ukweli katika ahwali, hali zako zikoje? Hapa ndio utaona sawa matatizo yanatokeaga. Ni wangapi leo baba harusi anaenda kuchumbia fasi, ameazima gari, hali yake hohe hahe, hana laki wala la mwenzake, lakini kutaka kuwatisha kule, anakuja na gari, anakuja ameazima na koti, kaazima na kiatu, ameazima na saa, kila kitu ameazima sha. Yaani mpaka anafunga ndoa watu wanajua ni bosi wa hatari, tajiri mkubwa. Sasa baada ya wiki wa ndani panakuja mtu wa kwanza. Jamani, mume wako yuko wapi? Sema hayuko. Basi akija mwambie hivi, ile koti langu atanitumia nalo. Siri zinaanza kufanyaje? Zinavuja. Bali wengine wanapitiliza mpaka panakuja mtu na mume wako yuko wapi? Hayupo. Basi mwambie bana, kile kitanda changu nakihitaji. Na kitanda. Panakuja mwingine na matela ya kulalia. Mpaka mwanamke anamsema bana, hivi vitu viko vinaenda wapi? Unaona bana, mimi nionaga nikiwaambilisha ukweli hamtanikubali. Astaghfir, unavunja ndoa. Unavunja ndoa. Kuwa mkweli, kubaliana na hali ambayo Allah amefanyaje? Amekupangia. Kuwa mkweli. Kuwa mkweli kabisa. Kwa hivyo mtu anatakiwa mkweli katika aina tatu: katika maneno, katika matendo na katika hali zake. Subhanallah. Tutamalizia na kisa kilitokea zamani za Al-Hajjaj ibn Yusuf. Huyu jamaa alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni wanasema yani upanga wake ulikuwa ni mwepesi kuliko maneno. Yani wanaweza kumleta mtu kuja kusamba, kujibu mashtaka mbele yake. Yani upanga ukawa ndio umeshafika kwenye shingo, kichwa kinaruka kabla ya maneno. Yani alikuwa ni jamaa, kwa kuwa kwake ni jambo la kawaida kabisa. Hajjaj ibn Yusuf. Lakini ndio kiongozi, kwa anawasalisha watu aliswala alfajiri rakaa 4. Alafu anatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, anawatizama. Ni waongeze. Anawauliza watu, wewe sema tu a kichwa kinakatwa hapo hapo. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni mtu balaa. Sasa ni msomi, hutuba za Ijumaa anatoa yeye huyo huyo. Ni kiongozi serikalini na Ijumaa yeye yuko kwenye mimbar. Sasa siku moja akatoa khutba, khataba yauman fa atala fi khutbatihi, alitoa khutba akarefusha, khutba ndefu sana, na palikuwa jua kali. Tukisema jua usifikirie la huko kwetu Burundi, jua la Saudia, jua la Warabuni, sio mchezo. Ni kama ile la kwetu fuatrua mara tatu au mara nne. Lile tunatembea tunapiga kelele, kule ni hewa. Sasa watu wako uwanjani, kawapiga hutuba ndefu, watu hoi taabani, jasho, hakuna hata mtu mmoja anakohoa. Jua anajua akisema tu ambia njoo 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 njoo.
Umekwenda. Katikati ya hutuba akasimama kijana mdogo hivi, akainua sauti, kaambia kiongozi, ittaqillah, ittaqillah fi raia, muogope Allah katika wanaowaongoza. Unatoa hutuba ndefu hivi kwa hili jua likali kiasi hivi, muogope Allah. We kijana, kaambia mshikeni kwanza ule, naendelea na hutuba, lakini ule kwanza amesha nini? Ameshashikwa. Maana atashughulikiwa baada ya nini? Baada ya hutuba. Watu wakamwendea kijana, wewe umjui Hajjaji, umjui? Si ungejinyamazia unajikokotea. Kaambia bana, amepitiliza bana. Allah hawezi kumfurahia kwa haya anafanya. Hatuhurumii kwa hili jua la hivi. Hajjaji kisha tuma polisi, sha askari ameshambana sawa sawa. Watu wakaambia sasa, wewe unamjua Hajjaji, unakufa. Sasa ili usifi tunaenda kukutetea. Hao sana wale watu wa karibu ya Hajjaji wanasema tunaenda kukutetea. Tutasema hivi, wewe akili zako haziko sawa, ni periodike. Yaani kuna wakati unakuwa chenga chenga, sasa zikiruka ndo unasema maneno unavyo haujui, haujicontrol tena, ndo maana umesimama mbele za watu. Akajinyamanzi, wakaenda mpaka mbele ya Hajjaji. Nimemaliza khutba, yuko hapo yule kijana, leteni hapa. Wakamsogelea akamwambia, mzee, achana naye, ule ni akili haiko sawa, ni chenga ule, kwa Kiswahili eti ni mapepe eti, haziko sawa sawa, muache. Kuna akili ikiruka anasemaga maneno hajicontrol tena, na kuyasema haya ni wazi kukuambia we mbele ya macho yako ni ishara tosha kwamba mzee huyu hana akili. Nani mwanza akasema mbele yako? Na sasa mimi nimeshangaa mtu asimame anikataze mimi niko nafanya mimi. Lakini Hajjaji alikuwa mjanja, akamwambia lakini mpaka nimuulize yeye mwenyewe, wewe una akili au hauna akili mpaka unaambia mimi maneno ya hivyo? Hajjaji akamleta mbele yake, akamwambia wewe kijana, wewe unasimama mbele yangu unathubutu kunisema mbele za watu, watu wamesema kwamba eti wewe hauna akili sawa sawa. Yule kijana akamtazama akamwambia, wallahi siwezi nikakanusha neema ya akili yenye Allah amenipa. Siwezi nikakanusha. Mimi sio mwenda wazimu, mimi sio msazi, mimi mzima. Neema ambaye Allah amenipa ya akili niikanushe eti kwa ajili yako wewe? Umefanya makosa mzee, umeturefushia mahutba hapa pako jua. Hajjaji akawageukia wale watu, mbona mmesema kwamba ana akili? Akasema mzee ana akili huyo. Akaambia yeye, akamwambia mzee, wasikudanganyi, mimi nina mke na watoto, akili yangu timamu, lakini nimependa kuambilisha ukweli mzee. Hajjaji akashangaa, maisha panatokea mtu anakabiliana naye ana kwa ana, lakini kwa ukweli aliousema, Allahu akbar. Hajjaji wanatuambia falamma raa alhajjaju sidqahu, Hajjaj alivyoona ukweli wa yule kijana, khalla sabila, kaambia mfungueni, nenda huko mkweli. Ukweli ukawa umefanyaje? Umemnusuru. Kwa hivyo hizi ni faida tumezitoa kwa ajili ya hii sharti namba ngapi? Namba 4, aswidqul munafi lilkadhib, ukweli usiokubaliana na uongo. Tutaendelea insha Allahu taala kesho kwenye sharti ya 5, almahabbatu laha, almahabbatu lihadhihi alkalima walima dallat alayhi wasururi bidhalik. Haya itakuwa ni darasa letu la kesho bimashiati llahi Tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.